Anza kutumia malaika. Huu ndio ujumbe wangu kwako wewe unanifuatilia. Anza kutumia malaika. Malaika ni watumishi wa Mungu. Malaika ni watumishi wa watu. Biblia inatuonyesha maeneo mengi sana anatumia malaika kuwafikia watu. Ukifuatilia habari za mitume, manabii, utaona karibu kila mmoja alikutana na malaika. Sasa malaika wameonekana maeneo mengi sana kwenye Biblia, na hii inatusaidia sisi tunaoishi katika kizazi hiki kuona ya kwamba ni kwa hakika kila mtu anaye malaika wake. Na waweza usimuone malaika, lakini malaika yupo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 15, lakini pengine uanzie kabisa pale mstari wa 5, uanzie mstari wa 5. Hizi ni habari za Petro, ni habari za mitume na manabii hawa. Utaona Petro ametiwa gerezani na amefungwa na minyororo, na maaskari wenye vikosi wamemsimamia mbele, nyuma, kila kona. Lakini Biblia inaniambia kanisa likaomba. Ngoja nikasome. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Lakini ukisoma mstari wa 8 utaona malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Unaona, tunaona malaika anaanza kumwelekeza Petro. Kuna watu wameomba, lakini majibu yao yanakuja na malaika. Malaika anaingia gerezani pasipo hata kufungua mlango, analeta majibu ambayo waombaji waliyataka. Na hapa ni muhimu sana watu kwa makini, unapoomba usimchagulie Mungu namna ya kukujibu, maana Mungu atapeleka malaika. Kuna wakati Mungu atapeleka mtu. Lakini leo tubaki hapo ya kwamba anza kuwatumia malaika leo. Malaika ni watumishi na kila mtu ana malaika. Nimesema mstari wa 15, Biblia inasema wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakanena ni malaika wake. Hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wamejifungia. Sasa dada mmoja anaitwa Roda, nimesema soma habari hii hapo, soma kuanzia mstari wa 5, sio mvivu. Roda akaenda kuchungulia ni nani anagonga mlangoni, akasikia sauti ya Petro. Akasikia sauti ya Petro. Sasa hakufungua mlango, akakimbia kwa furaha kwenda kuwapasha habari ndani kwamba jamani, maombi yetu yamejibiwa, Petro yuko mlangoni, twendeni. Wakasema acha upumbavu wewe, mwenda wazimu wewe. Lakini huyu dada nampenda sana huyu dada, akasema ndiye, ni mwenyewe kabisa. Wakasema kumbe umesikia malaika wake. Sasa hapa ndipo unajifunza ya kwamba kila mtu ana malaika wake. Walipinga kwamba sio Petro, lakini walikubali huyu ni malaika wa Petro. Kwa nini? Kunena kwake malaika kunafanana na huyo mtu. Ukiwa na malaika ataongea kwa sauti kama yako. Ukiwa na malaika atakuwa na sura kama yako. Na kwa kuwa ulikuwa hujui, anza leo kutumia malaika wako. Unaye malaika, mwambie malaika wangu, nahitaji 1 2 3, nenda kaniletee. Utashangaa, utaishi maisha ya miujiza. Wengine watakuita mchawi, maana watu wa dunia hii ukifanya muujiza wote basi ni mchawi. Wanajua shetani ndo ana nguvu kuliko Mungu. Kumbe malaika wanaweza kuwa katika sura ya mwanadamu. Lakini nimesema malaika, kazi ya malaika ni kupeleka maagizo ya Mungu kwa wanadamu. Manake Mungu anawatuma malaika waende kupeleka habari njema kwa wanadamu. 1, 2, Mungu amempa kila mtu malaika ili mtu huyo amtume malaika kwenda kufanya chochote anachotaka kifanyike. Na hapa sasa, hata ukiona hili jambo haliwezekani, hapa ndipo mahali sahihi pa kumtuma malaika. Wewe huwezi kufika, huwezi kuingia, huwezi kupenya, haiwezekani. Hapa Mungu anakutaka umtumie malaika wako. Malaika, nenda kafanye 1 2 3. Yuko mtu haamini kinachokisema ya kwamba malaika ni watumishi wetu. Nenda kasome kile kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Watakaourithi wokovu ni nani? Ni wewe. Wewe mtu wa Mungu, wewe mwenye kumwamini Yesu Kristo. Hawa ni roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Sasa wakitumwa, wanatumwa na wewe. Wewe hapo unanisikia, umepewa malaika hawa.
Sasa hapa ameelezwa kwa namna ya roho. Huwezi ukamtuma Roho Mtakatifu hata siku moja. Malaika kwa kuwa mengine wanakuja kama roho hivi, hawaonekani kwa sura. Sasa Mungu anasema hawa wanatumika wakitumwa. Kumbe malaika wapo kwa ajili yetu ili tuwatume kwenye shughuli zetu, tuwatume kwa habari ya maisha yetu, tuwatume kwenye kazi ambazo tunataka zifanyike kwa wepesi. Na pengine sasa nizungumze, ili uwe na malaika sasa, udumu na malaika, utembee na malaika daima. Unapolala ulale na malaika wako, unapotembea tembea na malaika. Nini ufanye? Nini ufanye ili uwe na malaika usiku na mchana, kila dakika, kila wakati? Nenda kasome kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 13 mstari wa pili. Waibrania sura ile ya 13 mstari ule wa pili. Biblia inasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Tukianza mstari wa kwanza pale pale, sura ya 13 mstari wa kwanza anasema, upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kumbe sifa za kuwa na malaika usiku na mchana ni kuwa mkarimu, moyo wa ukarimu, roho ya ukarimu. Malaika wanakaa kwa mtu ambaye ni mkarimu, sio mtu mwenye chuki, mtu mkaidi kaidi, hapana. Malaika wanakaa na mtu mkarimu anayepokea watu, mpokea watu. Na ndio maana mara nyingine sasa wanajificha kwa sura za wanadamu, na wengi wamepishana na malaika. Kwa nini? Sio wakarimu. Na kuombea kwa Mungu nayemtumikia akupe roho ya ukarimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba uwe na moyo wa ukarimu kwa jina la Yesu Kristo, ili usipishane na malaika wako, ili malaika wasikukimbie. Ndio maana Mungu anakutaka uwe mkarimu, wapokee watu wote pasipo kuangalia wanafananeje. Wapokee, wahudumie pale unapoweza kuwahudumia, wahudumie. Nimesema wako malaika wanakuwa kama upepo, kama roho. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 104 mstari wa 4, anasema wafanya malaika wake kuwa pepo. Mungu kuna wakati anawafanya malaika wake kuwa pepo, kuna wakati wanakuwa kama watu. Sasa jambo la msingi ni kwamba kazi nyingi ambazo Mungu anazifanya kwa wanadamu anatumia malaika. Miujiza mingi ambayo Mungu anaifanya kwa wanadamu ni malaika wanafanya. Utamuona nabii akitamka neno, lakini ambaye anaambatana na ile neno kwenda kuthibitisha ni malaika. Haonekani, lakini ni malaika. Hivyo anza leo kuwatumia malaika, kuwaweka malaika sehemu ya maisha yako. Anza leo kuwa mkarimu ili malaika wawe rafiki zako. Kuna wakati watakwambia usiku kwamba wewe hiyo safari usiende. Utasikia tu sauti kwamba usiende, usiende, usiende. Unajua tu ni sauti yako au ni malaika. Au hawa ni malaika wako. Wameona hatari, wanakwambia usiende. Eti wengine wanasema ni machale. Machale ndo kitu gani? Hakuna cha machale hapo mpendwa. Ni malaika ametumwa kuambia usiende. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Basi endelea kuwa mwanafamilia wa vipindi vyetu hivi kwa kusubscribe Prophet Mwamba Online TV, na utakuwa wa kwanza kupokea notification za posti zetu. Barikiwa sana.